Guys, saa zingine ukifanya kitu unaweza fanya kitu wewe mwenyewe ujifurahishe, but uangalie wale watu wenye wanakuangalia kama watoto ama like your wife ama bwana yako. So kwa hii kesi ya Bahati, right now as we speak, sahi mental health ya Diana haiko sawa kabisa. Hata wale watoto vile tu waliona ile video, like walianza kuwa na maswali mingi sana sana sana, and I'm like, mtu akikaa chini afanye vitu kama hizi, ye ufikiriria vile watoto wake watamchukulia ama vile watoto wake watafeel ama hata bibi yake vile atafeel ama bwanake vile atafeel. Kwa sasa Bahati alienda akafanya hiyo biashara chafu, akakuja akaexposiwa. Guys, wacha niwaambie kitu moja. Kuna tu nini, mambo tu ni mawili. It's either hii ni clout ama si clout. Na tunasema hata kama ni clout, iwe clout, iwe sio clout, vitu zingine ukifanya, kitu ya kwanza, wale watu ambao wanakuwa affected wa kwanza, hata before hata watu wengi wakuwa affected, ni familia yako. Yes. Mimi hata I'm like, Diana akitoka huku aende huku kwenye anaendanga, tuseme tu ameenda super, ameenda kwa mall, ameenda kuchukua kitu, ako tu kwa barabara anaendesha gari yake vizuri sana, watu wakimwona wanamfikirilia nini? Unajua hata right now mimi naweza sema life ya Diana Bahati iko in danger. Iko in danger kwa nini? Si hata huyo Bahati mwenyewe sahii ako mahali pabaya sana. Kwa niliwaambia hii mambo yenye imekuja imesema pale kwa mtandao si jambo geni. Wasichana wamekuwa wakikufa, yes. Watoto wamekuwa wakipotea, yes. Na wakipotea unasikia mtu akisema nilitumwa na fulani, fulani ndio anatuitishanga. Sikuliona ile kesi ya kale kasichana Kenya kalishikwa pale Kahawa Wendani. Kale kalikuwa kamechukua katoto ka 2, walikuwa watu ya zama 4. Alafu kakasema nilikuwa nimetumwa na fulani. Na huyo fulani vile alipatikana alisema pia alikuwa ametumwa na nani? Na boss wao. So hakuna mtu ashaijua. Na okay, hizi biashara zinaraniwa na hao watu wakubwa, hao watu wenye unaona tu wako huku juu, wako na vyeo, like huwezi hata like huwezi amini kama mtu anaweza ingililia biashara kama hiyo, au ndio wana run. Unaona? So mimi hata najiuliza swali moja. Diana anafeel aje? Watoto wanafeel aje? Eh? Hey, vitu zingine, eh? Choices have consequences. Unaweza amua kufanya kitu ukisema unapiga clout, uletee familia yako shida, stress, Uweke familia yako kwa danger, eh? Labda hata hivyo huu kijana alikuwa anasema ati nilikuwa nimetumwa ni abduct watoto wa Bahati, labda hata ni deal walipiga na Bahati, na Bahati akakosa kumpea chai yake, akakosa kumlipa, na yeye akaamua kujilipa. Labda alikuwa ameamua kujilipia through ku abduct watoto ndo aitishe pesa ajilipie kupitia hapo, but deal yake ikakosa kuivana. Eish. Mi nawaambia, I'm telling you guys, hawa ma celebrities watatuonyesha vituko. Na hivyo ndo mtu atakuja afanye kitu yenye akuje hapa exposiwe na kitu yenye ni ya ukweli amefanya, na sisi tu assume tuseme ni clout. And that's why nilikuwa nasema ma DCI wanapaswa wachukulie hii kesi, Bahati mwenyewe ashikwe, kijana ashikwe, na pia Diana ashikwe. Waende wote waandikishe statement, kila mtu aseme kila kitu. Kwa sababu hatujui ni nani anasema ukweli, hatujui ni nani anadanganya, hatujui ni clout wanapiga. Kwa sababu hatujasahau bado, hatuja heal. Hatuja heal. Ni juzi tu, few months ago, huyu Bahati ameenda ametunyakulia mama Mluya na huko akakuja akatuambia, akatupigisha, akatupigisha, akitupeleka hivi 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 hivi, akijuanga tu vizuri sana mamake alikufa, lakini ameenda kufanya DNA. Baadaye tukakuja kujua kumbe ilikuwa ni mchezo tu, ni clout tu, alikuwa anataka kutoa ngoma. Na ndio maana unaona watu wengi wanashinda kumwambia Bahati, toa hiyo ngoma, toa hiyo ngoma, acha kutusumbua. Kwa sababu bado wanaamini ni clout, but before hata useme ni clout, this is a very serious, serious, serious allegation. And mtu akiakusiwa na kitu kama hii, kitu serious, na ile kitu anakiusiwa nayo ni vitu tumeona zimekuwa zikiendelea kwa mtandao. Wasichana wamekuwa wakikufa, watoto wa watu wamekuwa wakikufa, wakiuliwa ovyo ovyo. Labda hata ni ukweli. Na sisi tuko hapa tukasema, hey, bali tumemzoea na clout, sijui nini nini. DCI, tunataka updates. Tunataka kusikia Bahati ameshikwa, ameandikisha statement. Tunataka kusikia kijana ameshikwa, ameandikisha statement.
Bahati acha kutukujia hapa na stori za mimi, unajua ni mtu wa kusamehea, so nikaamua. Mtu anataka kuabductia watoto wako na wewe unaanza kusema mimi ni mtu mwenye napenda kusamehea. Huyu ni mtu anapaswa aende pale akule cabbage miaka kadhaa. Diana ukapitia kwa hiyo ndoa. Vituko, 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 vituko. Kutoka Bahati atoke kwa gospel, kutoka ache kuimba gospel, aingie kuimba, aingie kwa secular music. Ai, Diana amesuffer. Diana amesuffer. 'Cause kila wakati ni drama, drama, drama. Mnakumbuka ile ngoma Bahati alitoanga na ikakuja tena akaipull down. Ikakataliwa. Ikasemekana si ngoma mzuri. Ile ya mauchi uchi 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 uchi. Diana alikuja akasema nini? Alikuja akasema hata Bahati mwenyewe akienda kutoa ile ngoma hakuwepo, hakumjulisha na hakumwambia ile kitu anafanya. Na hakutaka hata akuja kujua. But akakuja akasema mimi nilikuwa nataka ni surprise my wife. So huenda hii story yote ya kukua exposed, Diana mwenyewe hakuwa ajui. Huenda hakuwa ajui, labda hakuwa ajui. Hata kama ni clout, huenda hakuwa ajui. So niambie, ile wakati alipatana tu na hii story ya kwanza hivi, tuseme tu hakuwa anajua, tu assume hakuwa anajua. Wewe unadhani alireact aje? Wewe unadhani alireact aje? Aibu. Ako na family, ako na like siblings, ako na familia ya huko kwao. Wewe unaona walimpigia simu wakimwambia nini? Saa zingine unafanya kwa mtandao, ikuwe clout ama ikuwe si clout. Mimi nasema ikuwe ni clout ama isikuwe si clout. Tunaaibishanga familia kitu ya kwanza. Tunaaibisha familia. Your relatives wote wako huku. Juu kitu kama hii ikifanyika ni lazima watu watapigiana simu. Unataka kuniambia like hiyo tuseme tu assume ni clout for now. Tu assume sahi ni clout. Unataka kuniambia Bahati alichukua namba zote za watu wa familia yao, familia mzima, zaidi ya kina Diana, makuzo, Watoto sijui wanani wakuzo, sijui wanani, akawapigia mashosho wana huko. Akawaambia unajua nini, kuna ngoma nataka kutoa na nataka nifanye clout kama hii. Alifanya hivyo. Wao watakuja kushtukia boom. Bahati wa Diana ana trend. Ati ana accuse, ati ameexposiwa ananyofoanga wasichana sijui figo, matiri, sehemu za mwili anaenda kuuza. Unadhani watakosa kuamini? Hapo nyuma, si hata hapo nyuma, kumekuwa na hizi watu wamekuwa wakiulizana, like ni kaa imekuwa tu debate kwa mtandao. Watu wanaulizana, Bahati, mimi siaminingi like hii utajiri ya Bahati anatoanga pesa wapi and all that. But hata before mumwaccuse hivyo mjue bado wana working na mabrands, eh? Ni mabrand like wanakuanga na madeals mingi mingi hapa nje. Na pia Bahati huimba, ni mwimbaji, Diana ni mwimbaji, content creator. So pia pale kuna pesa before hata mwekelea vitu zingine pia mjue pia pesa iko. But si ati juu wao pia hufanya kazi ati ni kitu tunapaswa tu assume. No, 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 no. Ni kitu tunataka kuona imeenda mbele, imesonga. Wao wote watatu, kijana, hata huyo pastor mwenye. Anyways, mimi hata sijui niseme nini, but ninahurumia Diana sana na wale watoto wa Bahati. Nahurumia sana sana sana. Like wanakapitianga kwa mikono ya huyu Bahati. Yaani afanye sijui clout ya mama. Watoto wako pale amewaeka. Anawaambia unajua kuna mama amejitokeza anasema ni mamangu. Imagine hizo mavichochoro zote na kumbe mtu tu ni clout anapiga. Anyways, mimi sina la kusema, but guys, let me know what you think down there in the comment section. Subscribe, like, comment and share, na pia mjaribu ku advise Bahati cause hizi vitu anafanya fanya pia zina affect familia yake at some point. Hata kama wao wenyewe hukuwa wanajua, kuna watu huko nje hawatataka kujua ni clout ama si clout. Diana atakuwa na woga ya kutoka kwa ajue hata watu wanaweza mfanyia nini. So guys, that is it. Let me know what you think and subscribe. Bye bye.